Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh. Nikukaribishe kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako. It's a weekend iliyopendeza. Niko hapa na Zarina Hassan bana. Kuna kituko ambacho ameshare na sisi kupitia Instagram page yake siku za hivi karibuni. Kwa namna moja ama nyingine, design fulani hivi alikuwa analalamika, lakini hapana, alikuwa anajaribu kutuambia kwamba ati amerudi nyumbani kutoka kwenye mishughuliko yake huko, alafu akafika nyumbani hata hajawekewa chakula. Just imagine kwamba yani wewe ndo mama mwenye nyumba, unajua kwamba yani wewe ndo mtafutaji, housekeeper, house manager na mambo mengine kama hayo, alafu ndo hivyo yani utoke huko umechoka, una njaa, alafu ukute mambo kama hayo. Sijajua ni kwa nini ameamua kutushirikisha hili, lakini kwa namna moja ama nyingine huenda tu ameamua kutupa yale mambo ambayo huwa yanatokea, unaona, katika maisha ya kawaida, sio kwa tajiri, sio kwa maskini. Haya mambo unaweza ukayakuta katika familia yoyote, lakini pia ni katika hali tu ya kutuburudisha, unaona kwa maana anapenda, yani anapenda watu wachangamke, na ndio maana ukiona kitu akiona kuna ukimya fulani Instagram lazima aseme jamani, mbona kumepoa. Kwa hiyo yupo hivyo kwa namna moja ama nyingine, japokuwa huu mwezi mtukufu kidogo ametulia, lakini anajaribu kuchangamsha changamsha Instagram. Kwa hiyo ni design fulani hivi kama alikuwa analalamika au hajakasirika kihivyo, lakini ndo hivyo yani inakuwa inaumiza kwa maana kwamba unaenda home alafu unakuta chakula hakuna, alafu akala kile chakula ambacho alibakiza Princess Tiffah. Sasa comment ni nyingi, kila mmoja anazungumza lake. Kwanza kabisa watu wamedisi hiyo container ambayo alikuwa anatumia Zarina Hassan kulia chakula ambacho kilibaki Tiffah tu, anasema jamani, utajiri wote huo container hilo jamani la plastiki, sasa hilo si linapoza chakula. Mambo mengi sana ambayo alikuwa anayaongea. Wengine wanasema sasa wewe bosi mkubwa kama yuko unashindwa kula kazini, unasubiri chakula cha nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Nitakusomea baadhi ya comment, lakini pia kuna jambo ambalo nitakushirikisha kuhusiana na Zarina Hassan. Ametuambia yeye, ametupa sababu za yeye ni kwa nini amebarikiwa, unaona. So kupitia hiyo video ambayo ameiposti siku za hivi karibuni akiwa anakula hizo tambi ambazo alibakiza Tiffah, na alikuwa anakula hizo kwa sababu amerudi nyumbani akakuta hakuna chakula, yani tuseme wamemsahau yeye kama mama mwenye nyumba. Aliandika, no food when you are damn hungry but they forget about you. Afu akaweka kimoja cha kulia na kusikitika. Yani ndio hivyo anakuambia hakuna chakula jamani, unarudi una njaa alafu unakuta wamekusahau kukuwekea chakula. Kwa hiyo akawa anatushirikisha kwa namna hiyo, na ni kweli kabisa. Hapo unamuona yuko na nguo za ofisini, kwa maana kwamba amerudi tu yeye, njaa inamuuma, amekimbilia kwenye ma hotpot ama container kuangalia kitu gani kilichopo ili aweze kupoza njaa, then mambo mengine yaendelee. Lakini ndio hivyo akakuta container hilo hapo la Tiffah ndo kimebaki chakula kidogo, na je Tiffah asingekibakiza na maana angebaki na njaa ama ni vipi? Kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba haya maisha si wewe tu ambaye unayapitia, hata kama ni tajiri kiasi gani, ukiwa na watoto jua kwamba yani hivyo yani kuna vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea ndani ya nyumba, unaona. Lakini sio kwamba amezungumza kwamba amemind ama ni nini, ni vituko tu ambavyo wamejaribu kushare na sisi kwamba hata kwake pia huwa vinatokea. Sasa ngoja nikupitishe kwenye comment, unaona. Huyu mwingine akamwambia blessed, then Zari akajibu akasema happens to me all the time but I don't mind, I am fat always. Unaona? Kwa hiyo Zari akamjibu akamwambia friend I'm pained. Yani huyu anamwambia kabisa kwamba inatokeaga hata kwa yeye mara kwa mara, alafu huwa hamaindi wala nini, na anakuwa tu bonge, kwa sababu hata hapa Zari kwenye maneno yake anakuambia hajamaindi wala nini, kwa sababu ni vitu vya kawaida anaamini, unaona. Lakini ndio hivyo. Huyu hapa akasema kwamba also keep food in ice cream box too. Kamwambia hata mimi pia huwa naweka chakula katika container la nini la ice cream, kwa sababu unavyoliona hilo container ni yale macontainer ambayo huwa yanakujaga na vitu alafu vikiisha like Blue Band ice cream or whatever. Kwa hiyo vikiisha ndio wanakuwa wanavitumia katika matumizi mengine. Sasa watu wamekuwa surprised kuona mtu mkubwa kama huyu anawekaje chakula hapo, alafu sio rasmi kwa kuwekea chakula, kwa maana ya kwamba ikipita masaa mangapi lazima kipoe tu. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema glad you got some to eat in 1 2 3. Then hater are coming from the ice cream container, but you are rich auntie and you use such container for food. Yani ndo yale yale. Anamwambia ushukuru Mungu ama afadhali basi umekikuta hata iko, yani unaona hata kidogo chakula, unaona. Lakini watu wanakuja, yani haters wanakuja kwamba umekula na container la ice cream, alafu mbona you are so rich auntie.
Yani kwamba wewe ni tajiri alafu container ile hapo unaliwekea food, how comes? Unaona? Huyu hapa anasema I need my food whether I'm eating or not. Unaona? Yani anamaanisha kwamba anahitaji chakula chake, kwamba atakula au asipokula, lakini anahitaji chakula kila siku, akirudi basi kiwepo akiwa amewekewa. Huyu hapa mwingine akasema mbona kama haupo nyumbani wewe. Huyu hapa mwingine akasema Mama T, uwe unaongea na Kiswahili, mimi kweli nakupendaga sana ila sijui Kiingereza. Unaona? Kwa hiyo comment ni nyingi sana, lakini wengi sana hilo box ndo limewatouch na kucomment, unaona. Huyu hapa anasema it's the lunch box for time for me, unaona. Mwingine akasema that feeling though I can't imagine, unaona. Yani anamaanisha kwamba da, yani vile ambavyo ana feel Zari, yani hawezi ku feel. Unajua hakuna kitu ambacho kinaboa kama hiko katika maisha ya kawaida tu, hata kama hujatoka kazini, hata kama ni mwanafunzi, unajua mtoto umetoka zako shule, unategemea home utakuta chakula, alafu unakuja vile hakipo, unaona eh? Au yeye amechukulia mfano kwamba yeye ndo house manager, yeye ndo analeta pale vitu vya kula, yeye ndo kila kitu anakiweka wazi, anaacha maagizo kwamba pikeni hiki, pikeni hiki, afu end of the time anaenda pale anakuta wamemsahau, yani hawajamwekea, anabaki kula makopo ambacho chakula alikibakiza nani? Tiffah. Huyu hapa akasema queen of social media Zarina Hassan. Huyu hapa anasema looking good our boss lady. Unaona? Huyu anasema mbona kama hilo bakuli la plastiki au macho yangu. Kondo hivyo bana, watu baada ya kuona hivyo wameona da, haya maisha bana sio. Ni kwa nini Zarina Hassan sasa anaweka chakula kwenye box la, kwenye hilo container la ice cream na mambo mengine kama hayo. Anyway, hiyo ni namna moja ama nyingine amejaribu kutuburudisha ama vituko ama mambo ambayo naye pia anatokea nyumbani kwake, no matter how rich she is, lakini hayo yote huwa yanatokea. Anakula chakula kwenye makontena ice cream, lakini pia anaweza karudi nyumbani vile vile akasaulika akawa hajawekewa chakula. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini kuna posti nyingine ambayo pia ameiposti saa machache yaliyopita. Aliandika let me tell you why I am blessed. Anaonekana Zari akiwa anafanya mambo yake, lakini kuna kwa namna moja ama nyingine kuna kasauti ambako kanaongea, kanaelezea kwamba ni kwa nini amebarikiwa. Unaona, kwa maana ya kwamba yeye amebarikiwa kwa sababu ni mtu ambaye anadili na ya kwake peke yake, wala hasumbuki na ya mtu. Kwa maana ya kwamba yani ana mind her own business, unaona, her own things, hachukii mtu, afanye nini, unaona. Ndio maana nakwambia that's why yeye anakuwa anabarikiwa. Yani kila kitu ni yeye tu, haingilii maisha ya mtu, hataki kufanya chochote kile juu yako. Yani ana focus na business zake, ana focus na plan zake, ana focus na maisha yake, kila kitu ni yeye, hadili na mahaters. Yani yuko hivyo ambavyo unavyomuona, na ndio maana amejaribu kutushirikisha kwa wale ambao wanauliza kwa nini yuko hivyo, basi ametushirikisha. Na hapa akaandika kabisa let me tell you why I am blessed. Na comment ni nyingi sana pale, watu wamecomment kwa namna moja ama nyingine wakijaribu ku appreciate kile ambacho amekisema Zari. Hivyo ndo namna Zari ambavyo ametuhabarisha kwamba anaweza karudi nyumbani akakuta msosi hamna, akabaki kula makombo ambayo alibakiza mtoto wake Tiffah. Lakini pia ametuambia sababu za yeye kubarikiwa kwamba ni mtu ambaye ana focus, yani in general ni mtu ambaye yuko yeye kama yeye na vitu vyake, unaona, hafuatilii mambo mengine, na ndo kitu ambacho kinamfanya awe hivyo mpaka leo hii. Tutadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.